Wetu Simisi, Honorable Tade na wengine wamekuja hapa kukuya pana ile manani ile mamatériel kwa VDP pour que watumike vizuri, mais mpaka hivi haitoshi, kwani nimewambia kwamba wakati ya Chirimwami government ilikuwa inasukuma chaque mois 300 000 $ pour que wasaidie, lakini leo tunaona ya kwamba ile circuit imekuwa na shida kubwa, na ndio maana ava tukuje commission ya défense et sécurité imewainterroger ministre wa défense, ministre wa finance, kumwambia ya kwamba hii jambo ya wazalendo il faut kuiprendre au sérieux. Na hapa mimi naweza waambia ya kwamba muda kitambo wale watu wataanza kuwa prise en charge na nini na gouvernement. Mungu ananifuata? Ndio. Lakini kumekuwa condition, wale watu wanatumika mu synergie, wameungana pamoja na wamecréer synergie. Ile synergie muko macomposantes mingi, magroupes mingi ya wazalendo. Sasa hapa mimi nafanya appel kwa ile magroupes yote yenye haiko mwa ile synergie, pour que ukuwe pris en charge, itaomba unakuwa na huko munini mu synergie pour que tuweze kumpiga adui, lakini tukakuwa dispersés, hatutafanya nini? Hatutaweza. Prise en charge inaomba ujienregistrer munini mu synergie. Hata na wale wenye gouverneur iko nasaidia pour que wafanye formation pale Nyaleke, nao vile vile watakuwa prise en charge. Tunapatana? Ndio. Na mimi nawaza kama ile itasaidia pour que muzozo yenye iko kule kwa wazalendo parce que hawana nani prise en charge itafanya nini? Itaisha na watagombana vizuri sana, kwani wale wa jeune wako kweli tayari kusaidia, na lakini kusaidia naomba unakuwa mu conditions za nini za mzuri. Donc zile démarches ziko zinafanyikana na tunawaza kama zitaaboutir pour que ndugu zetu wazalendo wafanye nini, waweze kukua nao mu conditions ambazo zawapermettre wapige adui na adui aondoke. Tunakuambia wanasema tujenge stade nyuma ya nani ya takataka, si vile? Mais iko saa pale nako kuko shida, ile bulongo iko na ya sawa shida fulani, kujenga pale inakuwa vile shida. Na tumesikia kwamba kumekuwa ingine projet imeanza ngambo za nani za Esco. Donc ni kuwaonesha ya kwamba à un certain moment tutaongea même langage na tujiconcentrer pour que ville yetu ya Butembo ipate stade, parce que zengine ziko na mastade mbili mbili tatu tatu, ville ya Butembo nayo ina mérite nini? Stade. Surtout que ilikuwa promesse depuis zamani ya kudoter ville yetu ya Butembo na stade moderne. Donc mimi nawaambia kwamba wadéputés hawalali kwa ajili ya ile jambo. Hatuwezi jipiga kifua kwani hayajengewa, si vile?
Ndio.
Mais tutakazana ile jambo ifanye nini? Itimilike. Tuko tunatumika sote pour que ville ya Butembo ikuwe na stade. Na wadéputés wenu wa Butembo wanapenda sport sana, kwani kati yao kumekuwa wa président wa nini wa maéquipes. Donc iko souci tuko nayo pour que équipes zetu zicheze kabumbu ya nini ya mzuri mkiwanja za nini za mzuri, tunapatana Na zile équipes zinacheza Ligue nationale, kuna kwa équipes tatu ziko mu Ligue nationale, Nyuki, Soko zake na nini na Etesa.
Ndio.
Donc tuko zina besoin ya stade hapa ya mzuri mwa hivi yetu ya nini ya Butembo.
Ile ni kweli.
Mimi naendelea kukazi ziko collectif. Nimesema juu ya mabarabara, mumesikia kama leo ville ya Isiro wako wanajenga nini mabarabara. Leo ukafika Bunia utakuta wanajenga nini mabarabara, si vile? Ukafika Kisangani barabara ziko zinafanya nini? Ziko zinajengwa. Goma ishakajengwa zamani. Ukafika Mbuji-Mayi barabara ziko. Ukafika Kananga, ukafika Kolwezi, Lubumbashi. Tumesema sasa pourquoi pas ville ya nini ya Butembo ambayo inakuwa ville yenye contribuer sana kupitia nini ya l'État, na ndiyo maana tumefanya lobby kwa président wetu wa République, Mheshimiwa Son Excellence Antoine Tshilombo, ametusikiliza, tunafatana, Ametusikiliza.
Ndio.
Na ile projet iko munini, iko mucuisine, wako nafanya nini? Wako nafanya nini? Muda kitambo ile projet itafanya nini? Itaisha. Tunafatana? Na ile projet iko projet ya 20 kilomètres yenye iko goudronné mu ville yetu ya nini? Ya Butembo.
Merci, merci.
Tunafatana? Haiko jambo nzuri ile?
Ndio.
Haiko jambo nzuri?
Ndio.
Ville yetu ya Butembo itakuwa sawa ya Bunia, itakuwa sawa ya nini? Ya Isiro, itakuwa sawa ya nini? Ya Goma. Na hapata jilimiter pale. Hapa tutakuwa na 20 kilomètres na ville ya Beni itakuwa na 10 kilomètres.
Merci.
Na zile kilomètres ziko à part hizi zenye wako wanafanya nini? Zenye wako wanajenga, parce que hizi zako wanajengewa ziko mu cadre ya nini? Ya gouvernement provincial. Tunafatana?
Ndio.
Lakini watu wataongea kusema bo, est-ce que hizi barabara zitaishaka siku gani? Si vile kama ile projet Kinshasa inakuya mbio, si vile tutakamata priorité kuba artère principale.
Ndio.
Na mie Rémy Mukweso, wakati mimi nasema kitu, mimi nakuwaka na niko siri nakyo.
Ile ni kweli.
Donc kama nimewaongelesha kwa ile jambo ya nini ya 20 kilomètres, haiko mambo ya pombe. Tunafatana?
Ndio.
Sivyo bwabwe?
Ile ni kweli.
Tutaomba ile jambo fanya nini? Itimilike.
Ile ni kweli.
Na kama wanadanganya, tutawadénoncer, si vile?
Ndio.
Kwani président amepana parole ya kusema tujenge hapa nini? 20 kilomètres. Ville ya Beni 10 kilomètres. À part zile za nini? Za province. Tukapata ile 20 kilomètres, mugini itakuwa na imekuwa na nini? Na barabara. Tunakomene?
Ndio.
Tunakomene?
Ndio.
Yengine jambo imekuwa kwa ajili ya wanafunzi wa sixième année. Mnakumbuka?
Ndio.
En fait, leo le 15 juin tumefanya miaka 2 ya nini? Ya mandat.
Ndio.
Tumekuwa proclamé ku CENI le 14 janvier 2024, si vile?
Ndio.
Na leo tuko le 15 janvier 2026. Inakuwa miaka ngapi?
Mbili.
Miaka 2. Sasa wakati mumetuchagua, aussitôt tulikuwa investi, tukaanza kazi. Na kazi ya kwanza ilikuwa kufuatana na ile jambo ya wafinalistes. Tumeenda muona premier ministre wa zamani Sama Lukonde. Tumemwambia ya kwamba province ya Nord-Kivu wazazi wako na difficulté, kwani vita imesumbua biashara, adui ameingia mshamba. Haiwezekane tuwaombe pesa ya nini? Ya participation kwa examen d'État, kwani hawatazipata, hali haiko nini? Haiko mzuri. Na ndio maana tukasemaka ya kwamba en tout cas gouvernement iprendre en charge ile jambo, wa finaliste, donc wazazi wasilipie wa finaliste hata nini? Hata 10 francs. Na ni mimi Rémy Mukweso nimefika hapa Butembo, tulikuwa na honorable Katasohire. Nimeannoncer population ya Butembo ya kwamba hamutalipa nini? Hamutalipa frais ya participation kwa examen d'État.
Ni kweli ile.
Alors, comme ile jambo ilikuwa juu ya vita, si vile?
Oso,
Na ndio maana mwaka jana watu tena hawakulipa parce que vita haiyafanya nini? Haiyaisha.
Ndio.
Lakini haiko kusema ya kwamba hii situation itaendeleaka vile, parce que population iko na besoin ya nini? Iko na besoin ya amani, si vile?
Ndio.
Watu watumike, waende mshamba na watalipia watoto wao nini? Pesa ya nini? Ya masomo. Donc hapa suluhisho ni kusema amani ifanye nini? Ingie.
Ile ni Kweli.
Tunakomene?
Ile ni
Ili ilikuwa jambo yingine. Jambo ya kufuata ilikuwa kwa ajili ya wadéplacés de guerre. Tumefanya plaidoyer kwa wadéplacés de guerre wenye wako mu ville yetu ya nini? Ya Butembo. Tumeweza kudécrocher aide humanitaire na imefika hapa na ministère ya action humanitaire, wamepatia wadéplacés nini? Chakula.
Lakini wale wa déplacés hawana besoin ile chakula, wako ndio na besoin ya nini? Warudi wapi? Warudi kwao, si vile?
Ndio.
Lakini wakati tumekuya kwa kuleta ile aide, mambo imepita vizuri sana, lakini kumekuwa watu wabaya wenyewe walicréer maintox kuharibisha ile action ya nini ya gouvernement. Heureusement banasemaka ya kwamba ekwenene ikaira iti ikaira iti ikala bomo liko.
Ile ni kweli.
Watu wameongea bongo kwa ajili ya ile jambo. Wanasema Mukweso ameiba mchele, Katasohire ameiba nini? Mchele. Ilikuwa iko nini? Bongo mu tupu. Na mimi naiongelea kwani tumefanya nguvu chini pour que tudécrocher ile aide ku gouvernement, na iko parmi makazi ambazo gouvernement inapaswa fanya pour que ishughulikie wanani wa déplacés. Na aide député haiko pale juu ya kudistribuer aide, iko pale juu ya kucontrôler kama aide ilifanya nini, ilifika. Tunapo amene et je confirme que ilifaka nini, ilifika. Na wa déplacés ni watémoin, na population yote ya Butembo iko wanani, watémoin. Sasa tumeona ya kwamba kuna kuwa tabia ambayo mtu akifanya kitu kenye kinakuwa kizuri, si vile? Wengine wanapenda wafanye nini? Waharibishe. Ile sio tabia nzuri.
Ndio.
Inaomba tunaikemea ifanye nini? Iishe mgini yetu ya nini? Ya Butembo. Sasa hapa mimi naweza maliza kufatana na maaction ambazo sisi tumefanya nini? Tumefanya sisi sote. Nimesahau moya, ni kwa ajili ya maérosion mu ville ya nini? Mu ville ya Butembo. Ile matêtes d'érosion tuko tunafanya nguvu chini zikuwe prise en charge. Projet haiyakuwa, tungali munini? Mu démarche. Sisi wangapi?
Waine.
Sisi wangapi? Sisi waine. Alors mimi ningia sasa kuvenyere mimi Mukweso alifanya yeye kibinafsi.
Bunge suja. Bunge suja.
Mimi